Bana, kuna sehemu tutakwambia
Nashindwa kusema chochote
unaongea vizuri sana, unaongea vizuri sana.
Pole sana.
zaidi ya kusema neno lake hili ambalo mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Qur'an ametuambia tutapofikwa na lolote
Alafu ukiwa unaongea unajihisi kama na tempa na kipo
Mm.
tupokee, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
mambo wewe mazuri, pigiana wapi? Una bipu nini wewe?
Mm.
Una bipu nini? Piga.
Pole sana.
Naona, asante, naumia hasa.
Mm.
Ah, unibipu nikawa nakupigia ndio umepiga wewe.
Kamanda wa Chiko, mtu katika watu ambao Mungu alituletea duniani
Mimi natokea huku tunarudi Kariakoo.
tu, watu wa rika zote anakupokea,
Bado haijajulikana wala kwa sababu nimemwacha Amini na
Mm.
mnyonge, tajiri, maskini, wote anakupokea.
kwanza wanazungumza sasa hivi.
Mm.
Ah, wao wako ndani, mimi niko nje na Amini.
Ndio maana leo asubuhi simu yangu ikawa iko busy,
Mm.
pa nafasi kwa mtu yoyote wa ujione kuwa kwake yeye anakupenda.
Mm.
Awadhi ananipenda mimi, Awadhi alipenda watu wote wa dini zote.
Mm. Mm. Mm.
Mefiwa, mefiwa,
Pole sana. Mm.
Ndio hicho ambacho nimekaa mimi mwenyewe nimestaajabu.
mefiwa.
Na pengine kwenye upande wa dini Awadhi alikuwa ni mtu wa aina gani?
Awadhi katika upande wa dini alikuwa
Amini
mtu ambaye alifungamana na Mwenyezi Mungu na mambo yake ya khairati yote akiyafanya. Kifika siku za tarehe za kama huu Shabani, ana ada za wiana.
Mm.
Nasema leo kwa sababu hayupo. Ana ada kila kifika mwezi 27 za wiani, mchele, nyama tuletea yeye za wiani.
Mm. Mm.
Kadhalika na ziara ya zawiani kwa Sheikh Ali bin Sheikh Mzee bin Ali, yeye pia kuna vitu anaambia fanyeni, mwishoni naambie umefika wapi. Basi kule tulipofika yeye anatia mkono wake, umefiwa, umefiwa.
Mm.
Simu yangu asubuhi mtoto wangu pigiwa pole pole, Awadhi familia yake kweli kaishika kaipenda, lakini sisi watu wa nje tumeona zaidi alikuwa akitupenda zaidi, penda zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio Awadhi Chiko alikuwa kwa mashehe, kwa masharifu, kwa wadogo, kwa wakubwa,
Pole sana. Mm.
kamatana na watu wote, kaishi vizuri na watu, na kila mtu leo msiba huu umemgusa, kila mtu anasema Awadhi wake ndio avojitengeneza.
Mm.
Afiwa, afiwa, afiwa.
Pole sana.
Mungu Abrahamu, Mungu amsame makosa yake, Mungu amsame kila alipoteleza, Mungu amsame.
Pole sana.
Sina la kuongeza ndugu yangu.
Wewe ulikuwa ni miongoni mwa marafiki wa karibu sana na marehemu Mheshimiwa Awadhi Amani ambaye ametoka siku ya leo kufuatia ajali ya gari ambayo imetokea. Kwanza hili ni pigo, sote tunafahamu kwamba ni pigo kwetu sisi wote, lakini kama rafiki yako wa karibu, hiki ambacho kimetokea siku ya leo kimekuumiza kiasi gani?
Wallahi nimeumia sana kwa sababu si ukaribu tu, ni kakaangu kipenzi. Alikuwa akiwa na la kwake na mimi nikiwa na la kwangu, hata saa 8 usiku nikimueleza kaka Awadhi na wahidi ithnain thalatha arba, huwa yeye analipokea kwa wakati huo huo na kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimeumia kutokana na hili lililofika, lakini almautu babu kullu dhambi jamil, mauti mlango, hakika kaingia Nabii Adam karuku Isa pekee. Niko katika huzuni kubwa sana.
Na katika urafiki wenu, kitu gani hasa ambacho alikuwa anapenda kukuhusia kwenye urafiki wenu?
Alikuwa anahusia vitu vingi. La mwanzo, mkubwa kumheshimu mdogo, alafu alikuwa anapendelea sana kuwa katika midhani, alafu alikuwa sio mtu wa kupindapinda, ni mtu wa kunyoosha maelezo na mambo yakakaa hadhir.
Sasa unamaliza mapema sana, tukiwa unaenda kupiga maneno hadi hivi nini, lakini
Oh.
endelea.
Ni mtu mmoja mcheshi, mkarimu, ni mtu ambaye ukikaa naye huwezi kasirika, ni mtu utafarijika kwa lolote lile. Ni mtu mwenye maneno yenye hikma na busara. Kwa nyakati zote nilipokuwa nipo na yeye nilikuwa nafarijika, wallahi sijawahi kukadhirika juu yake.
Na
Lakini kibinadamu mapungufu yapo, lakini kwa Awadhi wallahi Mungu amfungulie kheri huko anapotangulia.
Na pengine neno lako la mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lipi na ilikuwa ni lini?
Juzi alikuwa ananitania na mara nyingi huwa tunataniana kwa sababu mimi nilipata ajali ya mkono huu. Akanambia, we kiwete vipi? Nikamwambia kheri kaka. Akanambia haya, ushapona? Nikamwambia alhamdulillah, na gari naendesha. Akanambia basi tuna safari hivi karibuni, lakini kila jambo sisi tunapanga hivyo, ila Mola huwa anapanga zaidi. Na Mungu amfanyie sahali huko alipotangulia, na amfungulie kheri kwa kila majambo yake, na ape subra wafiwa.
Pole sana.
Jina langu naitwa Maalim Balo kwa umaarufu. Nafasi nilionayo kwa marehemu huyu ni mtu wa karibu sana mimi kwake, na mtu wa karibu kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa akishiriki vizuri katika kada zote. Kikubwa ambacho naweza kuzungumza mimi, Awadhi almarhum Awadhi Chiko, ukimleta kwa watu ambao wana miaka 15 na yeye atakuwa na miaka 15. Ukimpeleka kwa watu ambao wana miaka 40 atakuwa na miaka 40. 60 atakuwa na miaka 60. Kwa nini nasema hivyo? Ni mtu ambaye ukiachilia mbali vyeo vyake, ukiachilia mbali nafasi aliyokuwa nayo, alikuwa na uwezo mkubwa wa kuvua hivyo vyeo pale anapokuwa mahala husika, kiasi kwamba wewe ukajisikia uko huru kwake. Lakini faida moja ambayo tumeipata kwa marehemu huyu ni mtu ambaye aliweza kuifikia jamii kwa chochote kile anachokitaka. Ikiwa yeye alikuwa ni sehemu ya polisi, alikuwa mwana usalama, lakini alikuwa kama anataka jambo kulifikisha kwa jamii, labda linahusiana na hali ya taharuki, hali ya uvunjifu wa amani, alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kutumia njia za diplomasia mpaka na nyinyi mkamuelewa. Haji na gwanda, haji kwa spichi za kukemea, kwa kufokea. Ana uwezo wa kuja akazungumza na wewe kirafiki mpaka ukamuelewa. Sijui unanielewa vizuri. Ni mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kuendana na mazingira. Inakaribia kuwa hawa watu siwaoni sasa. Kiachilia mbali kuwa yeye ni polisi. Wengi tunajua ukishakuwa polisi unakuwa una njia nyingi unaweza ukazitumia, lakini huyu jamaa hakuwa hivyo kabisa. Sisi tulikuwa tukiishi naye mtaani kiasi kwamba sasa tunasema kwamba huyu kweli ni polisi. Yaani unaweza ukazungumza naye, ukacheka naye, ukapanga naye katika mipango ambayo unaiona ya sawa sawa, lakini katika mipango ambayo unaiona angelikuwa ni mtu mwingine, siwezi kumfikia kwa urahisi namna hii, siwezi kuzungumza kwake namna hii. Hiyo yote inakuwa inaashiria ule ujamii wake ulikuwa wa kisawasawa. Hakuwa ni mtu ambaye anapenda kujipa renki kwenye jamii. Lakini nyingine, alikuwa ni mtu ambaye hapendi kumuona mtu anapata tabu. Katika kitu kimoja ambacho nimeshuhudia, tuliwahi kukutana kwenye hafla. Yeye alikuwa anapenda sana hizi hafla za kidini. Ni mtu wa kijamii, lakini katika hafla za kidini hachi kote kote unamuona huku huku yupo, lakini katika hizi hafla za kidini akikuona usiku, kitu cha kwanza anakuuliza kwamba bwana, huku tulipo tuko mbali, una usafiri wa kurudi? Yaani mpaka sasa unaona huyu kwa nini kaniuliza kitu nyeti namna hii? Kama unakuwa huna usafiri unamwambia bwana, mimi sina usafiri. Yote ni kuonyesha tu kwamba ile hali ya kwamba alikuwa anajali, alikuwa anapenda wengine. Kifo chake kimetugusa wengi. Naweza nikasema tumeguswa kama jamii, tumeguswa kama ndugu, tumeguswa kama vijana kwa kuondoka kwake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mbadala wake. Hatujui kama tutapata, lakini tunamwomba Mungu atupe mbadala wake, haswa katika jeshi la polisi tupate watu kama hao. Kwa kweli hawa ni watu sahihi.